Mambo vipi? It's your girl here is Shilk na leo pembeni yangu nimekutana na Dayoo, ngasema ngoja tupige naye story mbili tatu. Tuweze kupata nafasi ya kuweza kufanya naye exclusive interview. Dayoo, mambo ni aje?
Bwana shwari.
Uko poa kabisa?
Kama kawa.
Mzuka mzuka.
Shwari.
Mbona kama mawazo ni mengi? Au ngoja nyamaze.
Eh, ngoja nyamaza. By the all the way tumetoka kwenye show hapo sasa hivi.
Okay. Yeah.
Ndio maana sauti kidogo imekauka, so mashabiki mtaniwia radhi.
By the way, show yako ilikuwa poa sana, naona watu wamekupokelea kiukubwa zaidi. Umejisikiaje kwanza? Maana ile nyimbo ya mwaka ile naona imefanya kazi zaidi kuliko baadhi ya nyimbo zako.
Na kwa kweli taratibu. Yeah.
Hivi ile nyimbo ile ulikaa ukawaza nini? Mwaka huu nitaitwa bosi. Wazo lilikujaje?
Ilikuwa ni idea tu nilipata nikiwa tu studio vibes. Na nadhani nimeongelea kwenye interview nyingi sana ili swala. Yeah, so ni idea kama idea nyingine tu.
Okay. Hapa katikati hapa nimeona kuna msanii nadhani unamfahamu wa Singeli anaitwa Dulla Makabila. Aliweza kufanya interview na medias fulani hivi. Inaonekana kama alikuwa kunatoka kwenye event fulani, alikuwa pembeni huko na Lulu Diva. Kuna kipande kika trend kwamba anasema kuna baadhi ya wasanii chipukizi ambao wanaoimba. Sitaki kuongea kwa ubaya kidogo, lakini na note ambacho alichokuwa amekiongea. Kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wanaimba wengi wamekaa kibiashara zaidi, inasemekana wanajiuza. Akamtolea mfano, akaambiwa kati ya miongoni mwa hiyo list akakutaja wewe, akamtaja na platform kwamba you guys sawa mnaimba lakini mna biashara zenu binafsi. Wewe kwa hiyo pengine ulishai kuiona hiyo interview?
Mimi cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, ninachokipata chochote kile, chochote unachoona kwenye maisha yangu nimetoa langu mfukoni. Alafu mimi sina skendo hizo, ndio maana uje kuona nime na uje kusikia madai mwanamke wake ni fulani ni fulani fulani. Mimi sina hicho kitu. So mimi Dulla Makabila mwana mzushi kama wazushi wengine, kwa sababu Dulla hajaanza kunichokonoa leo.
Yeah.
Kaanza kuongea toka naanzaga muziki huko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi Dulla namuona tu mshamba. Yaani mshamba.
Mshamba kivipi? Mshamba maana yeye alivyosema ya kwamba Dayoo ni wale tu ambao wanasubiri wa mama fulani waje waeke hela, lakini kwenye mziki mimi sioni kitu.
Sasa hicho ni cha Dulla, kwa sababu Dulla hawezi kutrend bila kuwa na mwanamke.
Yeah. Dulla Makabila huyo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya muziki wangu ndio nafahamu leo hii nipo na gari na nyumba na pakukaa pazuri. Everything's good. Namshukuru Mwenyezi Mungu na yote ni kwa ajili ya muziki wangu na hela yangu ya mfukoni ambao mashabiki wamekuja kwenye show yangu wamenichangia nimepata. Atatembea Tanzania nzima huyo. Anataka kutrend, atatembea Tanzania nzima.
Kwa hiyo kunaambia kwamba Dulla kwenye mziki sasa hivi amefeli au kwenye mziki nao unamuonaje?
Hajafeli, anafaa vizuri. Ila sasa muziki wake hauwezi kwenda bila vimbwanga.
Bila kitu.
Ila si wengine tunafaa tu muziki taratibu, yani kama tunasukuma mlevi. Walete.
Dayoo.
Ndio.
Handsome wa Kichaga.
Mimi sio handsome boy. Badman fulani hivi. Handsome boy watanipa wasichana. Mimi siwezi kujisifia kama Dulla anavyojisifia.
Sema unajikubali.
Kujikubali kiaje sasa?
Kama unavyosema handsome boy atanipa wasichana.
Mimi sina hivyo vitu. Mimi katika maisha yangu mimi naweza kabisa kukaa kujilemba, sijui kufanyaje, naweza kufanya hivyo vitu. Ila mimi nimechagua engo nyingine tofauti.
Okay.
Yeah.
By the way, tumeweza kuona unasafiri sana kwenda Kenya na nchi zingine kuweza yeah, South Africa.
Yeah, sure. Yeah, South Africa pia usisahau. Lakini pia tarehe 10 na tarehe 6 naelekea Dubai.
Yeah, nimeona una show Dubai.
Yeah.
Hizo connection unazipataje wewe kama msanii chief?
Sio connection, mziki mzuri, mziki una hit.
Oh.
Hamna connection hiyo, sijui nimewekwa, sina mtu fulani, sijui nani, hiyo kitu hamna. Ngoma zangu zimehiti Dubai, kuna wabongo, kuna Wakenya pia, so ngoma zangu zimefika.
Okay.
Sio connection, sijui nimewekwa na mtu fulani, a ngoma zangu zimefanya vizuri.
Hivi una management?
Hapana.
Ni wewe mwenyewe gurudumu la mtu mmoja.
Management ndio wao mashabiki zangu ambao wanasikiliza muziki wangu, unapata 200 300, nawekeza kwenye muziki wangu tena.
Okay. Dayoo, tumekuzoea katika engo tofauti tofauti. Pengine ushafikiria labda kufanya singeli?
Ngoma yangu mpya nadhani inakuwa singeli.
Oh. Za ndani ndani na nani? Sasa sijui.
Sasa siwezi kumtaja kwa sababu naweza kwa sababu tumeimba watatu. Ila naweza kumweka mtu wa mmoja Misso Misondo.
Misso Misondo?
Yeah.
Huyu huyu tunamjua.
Yeah.
Oh.
Yeah. Watu watarajie muziki mzuri.
Okay. By the way, Dayoo, wewe sio mtu ambaye nikipitia kwenye page yako ukiweza kuexpose mahusiano.
Kweli.
Pengine mahusiano yako una date na star kama wasanii wengine au ni mtu tu wa kawaida? Au pengine hauna mahusiano?
Mahusiano sina.
Na mimi sijawahi.
Hujawahi kufanyaje Dayoo?
Sijui sasa umeniuliza swali gani na nimekujibu swali gani.
Yaani umeniambia kwamba mahusiano huna.
Sina na sijawahi kuwahi.
Hujawahi kuwa na mahusiano?
Sijawahi kuwahi. Elewa tu neno mwandishi.
Ah, no, mimi sijaelewa hiyo. Ni yaani
Alo wahi ajitokeze hapo. Ba mimi niliwahi na Dayoo. Sawa.
ah. Kwa hiyo hujawahi kuwahi kudate na
Bado na utunza vulana wangu.
Ah. Ni msanii gani wa Bongo Flava wa kike ambao sasa hivi unaona anafanya poa sana kwa wachipukizi ambao wanatoka kwa sasa hivi? Maana tuna Yami, tuna Zuu na wadada dada wengine, Fina na wengine wengine. Unamkubali zaidi ngoma zake?
Mimi napenda anavyoimba Yami. Yami ni mwimbaji mzuri sana, lakini Zuchu, Nandy, Sarafina na wengine wengi. Mimi napenda muziki mzuri kwa sababu wasichana ni wachache. Tukisema tuwataje hapa tunataja wote. Yeah, so mimi napenda muziki wao.
Okay. Kikawaida sasa hivi game imekuwa kwamba ile ujipambaniwe mwenyewe kwa mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo tutegemee labda umeandaa mabomu gani ambayo sasa hivi Dayoo anaenda kuliangusha la kufunga mwaka?
Ngoma zinatoka. Uzuri ni kwamba mimi nafanya tu mwendelezo wa muziki wangu.
Inakuwa ni album au
Nakuja na EP ambayo ndio iko kwenye maandalizi.
no?
Very soon.
Very soon. Wow. Hongera sana.
Nashukuru.
Dayoo, swali lingine la uchokozi. Ili la uchokozi lakini kikawaida mastaa wengi mnakuaga na vitu vyenu na wengi tunaona sasa hivi wanakimbilia sana kwenda kuoa. Wengine unaambiwa kaenda Mombasa, mwingine kaenda Nigeria, mwingine Burundi, rafiki yako kipenzi Ibra TZ.
Mwingine Burundi.
Wewe ushafikiria labda na mimi nitoke nje ya Tanzania nioe labda na mimi niendeleze upendo?
Sasa kwa lugha gani? Mimi naongea lugha hii na Kichaga, lugha mbili. Naongea Kiswahili na Kichaga. Kwa lugha gani nikao nje?
Sasa hivyo hivyo, kwani Ibra anajua Kiingereza
Huwezi jua. Uone anajua.
eh? Oh.
Kwa sababu mapenzi lazima tuanze kuwasiliana, tuongee na simu tu nini. Ndio tujumuike mpaka tuje tupendane tuoane. Hiyo kwa lugha gani nilikuwa nao mimi? Mimi naongea lugha hizi Kiswahili na Kichaga.
Umemaliza.
Shughuli imeisha.
By the way, mimi nikupe hongera sana mwanangu, kila la heri na ngoma zako zinaenda poa sana na natumaini kwamba mashabiki wanasubiri logoma la misomisondo na wewe mwingine umetuficha hujataka kutuambia.
Bana noma sana sana.
Na show yetu tunaenda kuua Dubai huko.
Kabisa.
Hivi mapokezi ya nchi zingine wanakupokeaje? Tumalizie na hiyo hapo.
Wanapokea vizuri sana. Unajua nchi za wenzetu na hapa ni tofauti. Mimi nimefanya show nyingi hapa, nimetembea kwa miguu sana hapa Dar. Tanzania hii yani kiufupi. Lakini ukienda nchi za watu wakisikia tu bana yule ndo msanii aliimba nyimbo fulani, yani utaamini mapokezi yao na wanavyokufuata, wanavyokukimbilia, wanavyolia, wengine wanalia, wengine wanataka picha. Tofauti na hapa nyumbani kwetu. Kwa mapokezi ya nje yako tofauti sana.
Okay. Bwana, tulikuwa na Dayoo hapa, tunaweza kupiga naye story mbili tatu kupitia PMTV2. Wanangu, inaendelea kuwakumbusha zile story kali utazipata kwetu hapa hapa kupitia PMTV2. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele kwa sababu the next it will be the best. It's your girl here's a chill. Bye bye.